Kwanza nampongeza, ni dada mmoja ambaye ananifurahishaga sana kwenye speech zake.
Karibu, karibu.
Akifanya presentation kwa kweli anajiamini. Hii ni jambo zuri sana. Lakini mimi natofautiana kidogo na Abdulkarim kwamba wanawake ukiwawezesha wanafanya wanakuwa ni shupavu, ni wazuri sana. Ni kweli, lakini sio wote. Kwa sababu tunaona wanawake wengi wametusaliti katika nchi hii. Wengi sana. Tuna spika wa bunge ambaye ni mwanamke. Lakini unaweza ukaona jinsi ambavyo mijadala inayohusu maslahi mapana ya nchi haijadiliwi kabisa, inapigwa kona, U-turn. Maana yake sio kila mwanamke anakuwa ni shupavu. Kuna baadhi ya wanawake tuliwaona mfano kama akina Halima Mdee. Akina Halima Mdee wakati wako katika chama walikuwa wazuri tu na wanaonekana walifanya vizuri na chama kiliwa groom mpaka kufikia hatua ya kuaminiwa kuwa ku take charge kuhusu mambo mengine makubwa tu, lakini wakasaliti. Leo hii wanakula ubunge wanapokea fedha. Yaani maana yake wao wanaona kwamba fedha ni bora zaidi kuliko heshima. Yaani vitu viwili huwezi ukaweka heshima na fedha zikaenda kwa pamoja, ama uchague fedha ama uchague heshima. Na ukichagua heshima automatically uko lazima uwe tayari kusacrifice maisha yako kwa ajili ya heshima yako, uwe tayari kabisa. Kama ndugu yetu Catherine Ruge, hongera sana ndugu yangu, na Mungu aendelee kukuinua na kulinde, akuepushe na mabaya wote. Yapo mabaya ambayo yanaweza yakawa yanapangwa huko duniani na wananchi na wale wenzetu ambao kila saa wanachungulia chungulia kuona nani ananikosoa, kwa nini ananikosoa, kutafuta kwa namna moja au nyingine. Msikubali bahasha nyeupe, msikubali kulamba asali. Kulamba asali ni tusi kubwa sana kwa wananchi. Wananchi wanahitaji kuongozwa. Si umeona mfano kama leo, mfano mzuri sana. Ingia kwenye comment za katika mitandao ya kijamii utaona watu jinsi wanavyopokelea, wana mapokezi makubwa. Hiyo ndio kitu ambacho dhana hiyo kila siku huwa nazungumza hapa kwamba watu wako tayari kufata na kutekeleza na kuwaambia kwamba twende tukaandamane, wanaandamana kwa sababu wanamuona kiongozi wao yuko mbele. Na hili jambo ni zuri sana kwa Catherine, amefanya kitu kizuri na nawapongeza. Mimi mtu akifanya vizuri nampongeza vile vile. Nchi yetu tumepata uhuru, tuna miaka mingi sana, 60 na kitu. Lakini hatuja experience haya mambo ya fukuza fukuza kwa sana katika tawala zote zilizopita. Amepita Mwalimu Nyerere, amepita Mwinyi, amepita Mkapa, amepita Kikwete, amepita Magufuli. Leo tuko na mama miaka miwili katika madaraka. Nchi nzima miaka miwili, leo nchi nzima kama imevurugwa katika hamisha hamisha watu katika nchi hii. Especially watu wanaokaa kando kando na mapori wamekuwa ni wahanga na ni watumwa ndani ya nchi yao. Hii ni jambo la ajabu na ni jambo ambalo tunatakiwa tulikemee kwa nguvu zetu, tupaze sauti. Mtu mmoja amezungumza hapa kuhusu habari za mheshimiwa Mwita Waitara kulialia. Mimi siangalii kulia kwake. Mimi najaribu kuangalia hoja iliyobeba mpaka akafikia hatua ya kulia. Ni jambo la aibu. Nchi yetu hii tuna viongozi ambao hawajali maslahi ya wananchi. Ni jambo ambalo liko wazi. Haiwezekani wewe ni kiongozi upo hata kama hujachaguliwa, lakini sasa wewe ndio kiongozi wa hao watu. Badala ya kuwasaidia watu, nimekuwa ni viongozi wa kuintimidate watu. Hawafuati sheria, wanavunja sheria, wanavunja katiba wazi wazi na hawaoni hata haya. Hii ni jambo la ajabu na ni jambo ambalo linatakiwa likemewe na tulipigie, tupaze sauti kwa nguvu zetu zote. Haiwezekani. Mara sasa hivi watu wanakufa, wanauliwa. Hata mheshimiwa waziri mkuu, hivi kweli sisi nchi hii tuna waziri mkuu mwenye nguvu? Tujiulize tu, ametoa matamko mangapi ndani ya bunge? Na ametoa matamko mangapi ya kuagiza watendaji wa serikali ambayo hayatekelezwi? Hivi sasa kwa mfano kama angekuwa ni waziri mkuu ambaye anajiamini, asingeendelea kuwepo katika nafasi ya waziri mkuu.
Kwa sababu gani? Haiwezekani wewe kiongozi, waziri mkuu, unatoa matamko kwa ajili ya jambo fulani, halafu wale watu walioko chini yako hawatekelezi mambo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe nguvu yako haina maana tena. Ina maana kwamba hao watendaji au hao mawaziri au hao wakurugenzi au wakuu wa idara wako juu yako wewe waziri mkuu. Ndio maana yake. Au mimi ninaogopa kwenye mambo kama haya?
Ndiyo, ni kweli.
Kwa sababu tunaona, tuna experience, tunaona kabisa waziri mkuu ni mara ngapi ametoa matamko kwamba hapa kuna wizi umeibiwa, hapa kuna watu wanafukuzwa, hapa kuna watu wanateswa, na viagiza vyombo vifanye ABCD. Ni vyombo gani ambavyo vimefanya, vimetekeleza? Watu wakisimama bungeni kuhoji mambo kama haya anatetewa. Tuna mwanamke huyu ambaye ni spika leo, mfano kama mheshimiwa yule wa Mbarali yule amesimama kuhoji jambo kama hilo, kutoa hoja ili kusudi bunge lijadili, watu wakaunga mkono, lakini kakawepo ka kipengele tena kakumpa waziri mkuu azungumze tena kauli. Kauli ipi sasa, wakati amekuwa ni kiongozi ambaye anatoa matamko na matamko yale hayazingatiwi? Maana yake ni nini? Maana yake kwamba yule kiongozi aliyeko juu yake ndio mwenye kuwapa kiburi hawa walioko chini ya waziri mkuu, si ndio maana yake? Tutaamini hivyo?
Ndiyo.
Maana tunaamini hivyo kwa maana kwamba haiwezekani waziri mkuu atoe maagizo halafu wewe uende kutekeleza halafu usitekeleze. Unapata kinga hiyo wapi? Maana yake kuna kinga ambayo iko juu, na ndio maana hata siku moja mama kiongozi wa nchi alizungumza kwamba nyinyi ambao mmeletwa na magodifaza wenu mnatusumbua sana nyinyi. Nilikuwa najiuliza kwamba hii kauli ya mheshimiwa rais anazungumza kauli kama hii ni kauli ambayo ni tata sana. Ina maana kwamba nguvu yake hana nguvu, ila magodifaza ndio wenye nguvu katika nchi, si ndio maana yake?
Ndiyo.
Kwa maana kwamba watu wakija na mabegi yao labda ya fedha, wakiwahonga baadhi ya watu magodifaza wale kwamba nataka ile eneo, watu wa Serengeti wale nataka wafukuzwe pale, wananchi watafukuzwa kwenye maeneo yao ili kusudi wapewe hao magodifaza wanaojiita ni wajanja wa mjini hapa. Ni jambo la aibu ambalo halitakiwi kuwa kuvumiliwa hata kidogo. Jamani, tunatakiwa tujiunge. Haya mambo ni magumu. Mimi nilikuwa najiuliza, mfano mimi natoka kanda ya Ziwa. Mimi siwezi kuzungumza katika mdahalo kama huu bila kuisemea kanda ya Ziwa. Mimi natoka kanda ya Ziwa. Tuna viongozi wanaotoka kanda ya Ziwa wengi wako kwenye madaraka. Tuna mwanasheria mkuu wa serikali kwa mfano anatoka kanda ya Ziwa. Tuna IGP kwa mfano anatoka kanda ya Ziwa. Amewasaidia nini wananchi wake, ndugu zake hao wanaotoka kule kanda ya Ziwa? Mbona wenzetu wanajaribu kuwasaidia ndugu zao? Hii ni habari ukizungumza hivi mtu mwingine anaweza kusema huyu anazungumza labda anazungumza mambo ya ukabila, mambo ya ukanda na nini, lakini kiuhalisia wenzetu wanafanya kama ilivyo. Huwezi ukawaona watu wa Lindi kule Mtwara wanapigwa sasa hivi. Nani anawapiga? Mbona kule kanda ya Ziwa wanakung'utwa tu, wananyang'anywa ardhi yao, wanapigwa, wanauawa. Halafu na viongozi ambao mnatakiwa kuwasemea ndugu zenu, shangazi zenu, dada zenu, wajomba zenu, mpo mnashangilia kuuawa ndugu zenu. Hii ni jambo la aibu na ni jambo halitakiwi kuwa entertained kwa namna yoyote. Hata hawa ndio maana nakwambia, hata kuna ndugu yangu alizungumza kwenye wakati walipoenda kule Mara kwa mfano, waziri wa maliasili Mary Masanja anazungumza vitu vya ajabu sana. Nikajiuliza, huyu naibu waziri huyu hii nguvu anayoitumia hii sio yake huyu, atakuwa kuna namna, kuna something amepewa huyu, sio yeye. Lakini najiuliza kwamba hawa wanatumika wanapohitajika. Ndio maana nazungumza kila siku kwamba watu especially watu wa kanda yetu sisi, kanda ya Ziwa, wanatumika wanapohitajika, lakini issue ikishamalizika wanaondolewa kwenye system. Ndio ukweli ambao uko wazi kabisa, na ndio maana nawasihi kabisa, hata mimi nawaga nawapigia simu namba za watu ambao ninao, nawapigia simu na waambiaga ninavyozungumza haya haya ni vile vile nawazungumza na waeleze hivyo hivyo. Haiwezekani ndugu zako wanateswa, wananyanyaswa, wanapigwa, wanauawa, halafu na wewe unaenda kushangilia, unaenda kuzika, unaomba likizo, unaenda kuzika ndugu zangu, wakati una uwezo hata wasiumizwe kiasi hicho.
Ni jambo la aibu na ni jambo ambalo halitakiwi kuwa entertained. Tuungane. Swala la kusema kwamba huyu ni CCM, huyu ni Chadema kwenye maslahi ya nchi yanatakiwa, hiyo halihitaji chama. Uhai wa mtu hauhitaji chama. Tunatakiwa tuungane wote kwa pamoja, wote kabisa. Mimi niende kwenye hoja ya msingi sasa ambayo imeleta leo tu, nafasi ya mwanamke katika harakati.
Sawa. Ndiyo.
Ni kweli wanawake wana mchango mkubwa sana. Hata sasa hivi tuna rais mwanamke, lakini kwa mimi kwa mawazo yangu ametuangusha big time. Kwa nini ametuangusha? Ameleta migogoro mikubwa ya ardhi katika nchi hii. Watu wa Ngorongoro kule wamehamishwa katika rijimu hii, si ni kweli? Rijimu zote zilizopita zile hazikuwahamisha watu wa Ngorongoro wa Masai wale, lakini rijimu hii imeamua kuwahamisha wale. Ina maana yeye ana akili zaidi kuliko wale wengine waliopita. Wenyewe walikuwa hawana akili au walikuwa hawana uwezo, hawana ile nguvu ya kuwahamisha. Tujiulize, kuna nini hapa? Kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia. Nenda kule Mbarali. Mbarali watu wanateswa, wananyang'anywa ardhi yao, ardhi ambayo ni potential. Lakini ukiangalia kwa upana zaidi, kuna watu wameandaliwa kuja kuyalisi yale maeneo, waje wapewe kinyemela, uje utengeneze mpango fulani wa watu matajiri fulani ili kusudi waendelee kula hizo hela, au kama sivyo basi kuna mpango na mkakati wa kutufanya sisi wa Tanzania tusizalishe mchele mwingi ili kusudi tupate nafasi ya kuagiza kama tulivyoagiza sasa hivi. Sasa hivi kuna kampuni moja inaitwa Sama inaleta mchele kutoka nje, siko na ni kampuni ambayo nafikiri ni ya kigogo fulani hivi. Ni jambo ambalo ni baya sana ukiwa kiongozi kuendekeza mambo kama haya, ni jambo baya, tunatakiwa tulizuie mno. Lakini wapo wanamama ambao walichangia kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano ukiangalia mfano kama akina mama Bibi Titi Mohamed, huyu mama alipambana kipindi chake na ndio walileta vuguvugu kubwa la kuleta mapinduzi ya wanawake. Hata Mwalimu Nyerere katika hotuba zake alikuwa anasisitiza sana kuhusu kwa empowerment ya wanawake, na hili ni jambo ambalo liko wazi na ni jambo ambalo liko kwenye historia. Lakini wamefanya kwa kiasi kikubwa sana. Kwa ukiongelea kwenye mambo ya uchumi, wamefanya mambo makubwa. Swala la kiuchumi wanamama wako vizuri, lakini swala zima la kisiasa, hawa wamama ndio wanatakiwa, wanawake ndio nguzo ya kuwafanya hata wanaume kupush, kwa sababu mwanamke akiamua jambo, anaamua kwenda tukapige kura, au anaamua kwamba leo tunaenda kuandamana, hakika mwanaume ambaye ana akili timamu anajua kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye anapenda haki. Lazima tuwaunge mkono wa mama kwa vyovyote vile, lakini tusiwaunge mkono kwa sababu ni ya wamama. Hapana, tuwaunge mkono kwa sababu ni wanapigania haki na maslahi ya nchi hii. Yoyote yule ambaye atapigania haki, ataonyesha kupigania haki na kujipambanua kwa ajili ya kupigania haki ya nchi hii, tutamuunga mkono. Yoyote yule atakayeenda kinyume na haki za wananchi, kwa kweli tutampiga mawe, tunatakiwa tumzomee, tunatakiwa tumwambie kwamba hapana. Mheshimiwa, mfano kama Mheshimiwa Spika leo anazungumza vitu, anatetea wizi katika nchi hii. Ripoti mbalimbali zinaletwa, wabunge wanataka kutoa hoja kwa ajili ya kujadili masuala ya msingi. Hivi kwa mfano, mfano kama ripoti ya CAG, ripoti ya CAG ile ripoti ya CAG ambayo matilioni ya pesa yameliwa, bunge litashindwaje? Yaani ni mwanamke anayeongoza muhimili wa bunge. Je, ni kweli Tanzania tumefikia hatua hiyo? Yaani tunaacha kujadili masuala yanayohusu wananchi, upotevu wa fedha, halafu unaenda kupitisha bajeti ili kusudi watu wakaendelee kula tena. Wale watu ambao walitakiwa kuwa jela wanapigiwa saruti, wanapigiwa mapambio, wako bado kwenye ofisi za umma. Ni jambo la ajabu hili katika nchi. Tume ngapi sasa? Hata kipindi cha Kikwete kidogo masuala kama haya yaliyokuwa yanatokea. Mfano kama ilitokea swala zima la tokomeza.
Tokomeza iliua watu, watu walibakwa, watu walifilisiwa, lakini Watanzania ni wepesi sana kusahau haya mambo. Tokomeza, ile issue ya Tokomeza, ni watu wangapi ambao walifilisiwa? Ndio maana hata sisi, ndio maana tunapozungumza kuhusu mambo ya kanda ya Ziwa, mimi nazungumza kwa sababu natoka katika familia ya kifugaji. Ni watu wangapi ambao wanateswa, wananyanyaswa mno katika nchi hii? Mheshimiwa juzi amezungumza bungeni kwamba kuna wanawake Mara wamebakwa, wanavuliwa nguo. Yaani mwanamke anavuliwa nguo. Hii ni heshima gani? Swala kama hili linatakiwa kuwa lijadiliwe, lipewe nafasi nzuri ya kujadiliwa na kutolewa maamuzi. Halafu anatokea mtu mmoja tu anawalinda kundi fulani la watu wezi. Mimi naona ni watu wezi tu, kwa sababu hakuna viongozi, ni viongozi wachache sana ambao wapo kwa ajili ya maslahi ya nchi. Kwa sababu ingekuwepo ni wapo kwa ajili ya maslahi ya nchi, hata zile sheria hizi tunazozipigia kelele hizi zingekuwa zimeshabadilishwa. Kwa sababu gani? Tuna sheria ngapi ambazo zimepitishwa za kuwakandamiza uhuru, za kuondoa uhuru wa watu, za kuondoa uhuru hata wa wanawake wenyewe? Ziko ni sheria ngapi? Hakuna, zipo tu zinaendelea kuexist. Maana yake tunaishi kwa hisani ya mheshimiwa anapojisikia. Na ndio maana hata wapinzani, mimi nazungumza kwamba wapinzani sasa hivi asilimia kubwa ya wapinzani hamna kitu, hawana nguvu. Leo hii ni wapinzani wangapi ambao wanaweza kusimama na kuzungumza? Wachache. Akina Catherine. Catherine ni uthubutu mkubwa huu alioufanya leo, ni uthubutu mkubwa, kwa sababu hata wanaume wenyewe hawawezi uthubutu kama ile, watapigwa risasi. Ni jambo gumu hili, na ndio maana katika upinzani mimi nazungumza kwamba wapo wachache ambao unaweza nikawatolea mfano kama akina Tundu Lissu. Tundu Lissu angekuwa ni mtu mwingine kiuhalisia, angekuwa mtu mwingine kiuhalisia, Tundu Lissu yaliyompata yale, angeunga juhudi mapema sana, lakini bado ana passion ya kuwatumikia wananchi. Wewe mtu tu amewekwa ndani jela miezi 8, alivyotoka akaunga akaanza na mambo ya nanili. Hii sio sawa. Maana yake angemkuta kama ya Tundu Lissu, si angeacha hata na siasa kabisa kwamba asifanye siasa. Si ndio mambo kama hayo tunatakiwa. Alafu mtu anatoka anasema kwamba ni kazi ngumu kuipigania. Ni kweli sawa, lakini wewe si ni kiongozi. Maana ya kiongozi maana yake ni kuonyesha njia. Maana yake ni kwamba kama ni kupigwa risasi wewe uanze kupigwa, kwa sababu sio kiongozi. Tuongoze watu, kwa sababu ukiwa kiongozi wale watu wanaokufuata nyuma ukiwaongoza kwenda mbele ukawa front line, maana yake hata wale wanaokufuata nyuma wataenda, watakuwa na spirit ya kwenda mbele, ya kusonga mbele. Hao viongozi wetu nawaambia kabisa ndugu zangu, wanawake wana mchango mkubwa katika harakati za kuleta mapinduzi na katika kuleta katiba mpya. Katiba mpya ni muhimu sana katika nchi hii, kwa sababu itaondoa hii ya mambo ya ajabu ajabu hii.
Sawa sawa.
Kwanza tunaishi sasa hivi tunaishi kwa nanili, kwa huruma kwamba mama atasemaje, kesho atasemaje. Mambo gani haya? Tuwe na sheria, tuwe na katiba iliyo bora ambayo itatusaidia kila mwananchi awe na hali, awe na uhuru wa kuchagua au kufanya jambo ambalo analolitaka, sio kufanya jambo kwa hofu. Kama sasa hivi unakuwa unazungumza kwamba sijui kesho itakuwaje, unapigwa simu nyingi za vitisho, alafu mtu mwingine anasema kwamba sasa hivi mambo yako vizuri. Hayako vizuri, wananchi sasa hivi wanateswa zaidi, wanafungwa zaidi, wanabambikwa kesi nyingi mno. Lakini kwa sababu tu inawezekana bado kuna kundi la watu fulani wamekula hela au wamelamba asali, wako kimya. Zamani tulikuwa tunaona akina Zitto kwa mfano, walikuwa wanazungumza vitu unaona kabisa kwamba ni nanili, lakini leo hii yuko wapi? Hamna kitu, wamekaa kimya. Ndio maana tunazungumza kwamba tukiwategemea wanasiasa ni kazi ngumu sana. Kupata katiba mpya ni kazi ngumu sana. Wanawake mimi nawapongeza hawa BAWACHA chini ya Catherine waendelee kupambana, lakini vile vile sisi wanaume tutakuwa nyuma yenu. Maria Sarungi, wewe na kusaluti sana, una sifa za kipekee kwa sababu ni mwanamke ambaye ni jasiri na kufananisha ni mwanamke jike la simba. Maana simba jike ndio anayewinda, simba dume yeye anakula mawindo yaliyowindwa na mwanamke. Kwa hiyo ina maana kwamba harakati zako ndugu yangu wewe hata historia itakuandika kama tunavyowasoma akina Bibi Titi Mohamed. Ukitaja Bibi Titi Mohamed Lazima kuna kitu fulani kinaingia kwenye akili yako. Hata wanawake wote hapa ukimtaja mwana au watu hata wanaume wote ukitaja Bibi Titi Mohamed, kuna kitu fulani kinakuja kwenye akili yako, kina click. Maana yake ukitaja Maria Sarungi katika nchi hii, kuna kitu fulani kitakuja kwenye akili yako. Hata kwa viongozi wanajua hilo, na ndio maana kutia moyo sana mtumishi wa Mungu. Mungu aendelee kukuhifadhi. Wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni barua ya kuleta mapinduzi katika nchi hii, mapinduzi ya kifikra, lakini vile vile mapinduzi ya kikatiba kwa sheria ambazo tunatakiwa tuwe nazo. Mungu aendelee kukutunza sana.